Michezo ambayo ni michezo ya asili ambapo hapo zamani tulifahamu na tulitambua kwamba ni michezo ya kujifurahisha, wakati tunafahamu wengi wetu baada ya kutoka kazini ama baada ya kumaliza pilika zetu huwa tunapumzika katika vibaraza ama tunakuta wazee wale wanakunywa kahawa huku wanajiburudisha taratibu taratibu kuweza kujipooza na siku nzima na machovu yote ambayo mwatokezea. Tupo hapa na Katibu Kidoli, lakini pia mbali na hapo tupo na Mzee Bilali. Siku ya Jumapili kuna tamasha lao, tamasha la Kete Day. Habari zenu?
Nzuri.
Umesalimika?
Nashukuru.
Zamani tulikuwa tunashuhudia sana vijana ndio ambao wako katika maeneo yale tunaita sisi wa kule nyumbani tulikuwa tunaita kibanda cha karata, vibanda vya karata, nakutana na wazee ndio ambao wamekaa wanacheza na kunywa kahawa, na kuna yale mashikio halafu utakuwa unafahamu mashikio. Kuna mashikio hivi yanauzwa ama kwa lugha ya nyumbani ya Kipemba tunaita makombo alau na kashata kashata, watu wanakula.
Sijafahamu. Sijafahamu. Eh?
Bado hujafahamu.
Mimi sijafahamu, huo ndio ukweli, lakini
Lakini huenda ikawa umeyasahau.
au inawezekana mimi nayafahamu kwa jina jingine.
Kabisa, alikuwa akiuzwa shilingi 10 nyakati zile, lakini hivi sasa sijajua anauzwa kiasi gani.
Ala.
Mpaka hivi sasa bado yapo katika hivyo vibanda ambavyo mnaendelea kukaa.
Sasa hivi wanaita vijiwe.
Vijiwe, katika hivyo vijiwe ambavyo mnakaa, na unakuta vibanda vingine vimejengewa na tiles vizuri kabisa.
Sasa hivi wanaita vikao.
Kabisa.
Okay.
Karibuni sana.
Haya, sawa.
Mimi nimefurahi pia kuweza kutembelewa na ugeni huu, na nadhani bila shaka kutakuwa kuna neema kubwa. Kwa hiyo nafasi ni yenu sasa. Kwa tuanze na katibu, utueleze kuna nini huko ambacho kinakwenda kufanyika siku ya Jumapili.
Katibu.
Haya, mimi kwa jina naitwa Osman Kidoli, ni kaimu katibu wa bao kwa sababu wazee ndio walikuwa nayo. Sasa wale wazee wameshastaafu na hatujafanya uchaguzi na nini, huo ni kaimu. Tuna sherehe ya Kete Day.
Kete Day.
Kete Day. Tuna sherehe ya Kete Day tukijaliwa Jumapili katika viwanja vya Kisonge hapo Mnarani. Hiyo sherehe itakuwepo. Kutakuwa kuna hiyo michezo ya asili, bao na karata, lakini hata ngoma za asili zitakuwepo.
Kwa hiyo ni tamasha la michezo ya asili.
Tamasha ya michezo ya asili. Kwa hivyo tutafanya na mashindano kidogo ya bao na karata, kwa sababu hapo mwanzo bao ilikuwa kama walivyosema, ilikuwa ni sehemu tu mtu kishashiba mashishili yake anakwenda kwenye bao, anakwenda basi kufurahisha, haya anasubiri time zake msikitini.
Anaenda kujifurahisha machovu ya siku nzima
Lakini sasa hivi ni mchezo rasmi, bao ni mchezo rasmi na umesajiliwa rasmi kwenye baraza la nani la michezo, na una taratibu zake, una kanuni zake rasmi. Sasa si mchezo kama vile ulivyokuwa zamani kama ni wa kupoteza time. Sasa ni mchezo rasmi, unacheza, watu wanashindana, na hiyo kesho kutwa watoto tutafanya sherehe Kete Day ile tamasha, lakini tutafanya na mashindano, mshindi atazawadiwa.
Zamani ukiambiwa mchezo wa bao, watu wanajua ili bao la kete hivi ambalo mtu anasafiri akiwa amekaa kitako. Lakini ukitembea katika hivyo vijiwe unakuta kuna michezo zaidi ya mitano. Unakuta kuna zuna, kuna drafti, kuna keram na kuna hilo bao ambalo nimezungumza mwanzo. Labda tunakusudia ni bao mchezo upi? Tukisema mchezo wa bao tunakusudia upi katika hii? Au ni bao la kete?
Hilo bao la kete na hiyo ndio hiyo sherehe ni Kete Day, hilo bao la kete, hizo hiyo kete ndio hizo nachezea sasa.
Kwa hiyo mashindano yatakuwa ni kwa ajili ya mchezo mmoja tu, miwili.
Miwili miwili, yaani ilivyofanywa sasa ni miwili, lakini na mengine itakuwepo, zuna, drafti, yote itakuwepo, kwa sababu yote iko kwenye vijiwe sasa hivi. Dama yote itakuwepo, kwa sababu yote sasa hivi iko kwenye vijiwe. Katika sasa hivi kuna make wengine wanaita kijiwe, wengine wanaita maskani, wengine wanaita vikao, lakini ndio hapo hapo.
Kabisa. Lakini pia nikija kwako hapo Mzee Bilali.
Kuhusiana na mchezo wa dama hii tofauti na mimi ambavyo nafahamu dama tumezoea tunacheza utotoni.
Sasa
Katika hivi vijiwe pia kuna mchezo ambao unaitwa dama.
sasa unajua huu Baraza la Sanaa ndio hasa wanaojaribu tamasha. Wameona baadhi ya mambo yanapotea. Tazama hata kama vile mchezo wetu wa karata vile ulikuwa zamani na hivi sasa ni tofauti. Kwa hivyo Baraza la Sanaa wakaona kuna haja ya haya mambo ya nini ya zamani wakayarejesha. Sasa katika kuyarejesha wakafika mbali zaidi, badala ya kuona kuna bao na karata, wakasema hapana, kuna marumo na dama. Kiutaratibu hili dama, mimi binafsi nilikuwa sifahamu kwamba litakuwa linachezwa wazi, kwa sababu mimi kama unavyoongea kwamba mimi ninavyolifahamu walikuwa wanacheza utotoni, lakini sasa Baraza la Sanaa limeona hapana, pamoja na kwamba lilikuwa linachezwa na watoto, tulirudishe.
Watoto utotoni tunacheza sana.
Nafikiri watacheza mpaka watu wazima, ama sijui au kama wataletwa watoto, lakini nalo litakuwepo
Kwa hiyo Baraza la Sanaa ndio ambao mmeshirikiana nao kuweza kufanya hili tamasha katika siku ya Jumapili kabisa.
kabisa kabisa kabisa.
Mi nataka kujua kwa mzee Bilali hapa na kwa kaimu katibu, kuna uhusiano gani au kuna ulazima gani katika hivi vikao kuwe na kahawa na kashata? Yaani kuna vyakula vingi ambavyo tungeweza kuchagua, yaani kwa nini tukachagua labda mtu anacheza bao na kikombe cha kahawa, tangawizi, alkasusi? Kwa nini hivi? Yani kuna uhusiano isiwe labda juisi ya mua, rojo? Kwa nini imechagua kahawa?
Juisi ya mua tunahesabu, sijui mimi ninavyofahamu juisi ya mua ni rojo nyeusi, lakini vitu vya asili hasa katika hii michezo au anavyozungumza mwenzangu vijiwe, lakini vitu vya asili hasa ni vitu vitatu. Wakati huo ulikuwa ukienda katika mtu anapozungumza saa 10 asubuhi, sasa hivi natoka nyumbani nimeshakoga na kwenda, kwa sababu mchezo huu tofauti na michezo mingi kama ya mipira ya miguu na huu hasa unatoka nyumbani tayari umeshakoga, umeshakula, umeshakoga, ndio unaingia pale tayari uko vizuri. Sasa ukifika pale kuna mambo mawili utayakuta, na hili lenyewe la tatu, na hata leo ukifanya research ukitembelea utayakuta. Unapopakuta panachezwa karata, ukiambiwa hichi ni klabu ya karata, maana sasa hivi kwenye katiba imebadilishiwa kutoka vikao imekuja katika klabu. Kwa nini vikao wametafsiri hichi hapa tulichokaa tunaongea mambo yetu, kikao cha wana kikao chao wanaongea sasa hivi mambo. Kwa hivyo baraza ndio ondokeni, njoni kwenye mfumo wa klabu, wakawekwa kwenye mfumo wa klabu. Sasa unapokwenda kwenye klabu kuna mambo ambayo kwa utaratibu wetu tunaweza kusema ni ya lazima kuyakuta. Panapo banda linalochezwa karata, utakuta watu wa bao wako pembeni. Na hapo zamani tulikuwa tunaongozwa na chama kimoja kinaitwa chama cha bao na karata. Kiongozi wao kama katibu ni mmoja, mwenyekiti ni mmoja barazani. Tukaja tukatenganishwa kwamba hao wana chama chao, karata wana chama chao, lakini sisi tumetenganishwa vyama tu, lakini udugu na umoja wetu uko pale pale, na ndio maana panapo banda la karata utakuta na bao hapo. Alafu na tumekwenda pale zaidi, tumesema hapo zamani huu mchezo ulikuwa ni wa wazee zaidi kuliko vijana. Ukienda hata sasa hivi ukiteremka tu utakuta hapa karata, hapa bao na muuza kahawa. Umenifahamu eh?
Ala, yule anakuwa anauza kahawa.
Anauza kahawa
Nauza kahawa.
Anauza pale. Na ndio unapata biashara pale, ndio unapata biashara vizuri.
kabisa, anauza biashara na ana vitu vitatu.
Na mtu akitoka nyumbani anajua anatoka na 500 yake.
Unaona kazi anakwenda pale anafanya yale
Pale kwenye kile kikao pendezesha juisi pale haitoki.
Haitoki.
Kwa nini sasa? Unajua mimi
Kabisa.
Tumebezi zaidi kwenye wazee.
Kuna wakati pia unakuta kwamba mtu mnacheza mchezo, baada ya kucheza mchezo unamwambia mwenzako nikikufunga unanilipa kwa kunilika. Hii ipoje?
Hii ile inakutia ari kwenye mchezo. Si hilo tu, leo karata kuna kuoana katika mchezo huu wa kuoa, na kuna lugha ya vilabu nitaitoa.
ndio
Kuna vilabu hususan wanapoingia wageni, unajua, kwa sababu ndio raha ya mchezo ule kutembeleana, au kama hiyo kesho kutwa, kuna watu makusudi anaweza akaenda dukani akanunua pipi akatia mfukoni 15 20 za mfukoni, akisikia mtu kaolewa au biskuti anamtolea
Zaidi yako.
kisa nini umeolewa. Na ile inafanya nini? Inakutia ari kwa yule mchezo, kwa nini amefanyia hivi?
unaongeza
Kwa hivyo na wewe ukifika wakati wako unajua hata na mimi lazima nilipe hapa.
Kabisa
Katibu, labda utuambie Jumapili utaratibu utakuwaje, wanaoshiriki ni kina nani, na labda kuna watu wanataka kuja kuona huu mchezo kwa mara ya kwanza, utaratibu ukoje? Isijekuwa mtu anafika anatakiwa kulipia kiingilio kuwaona mchezo, na kama kuna mgeni rasmi, manake tueleze utaratibu ukoje siku ya Jumapili.
Utaratibu upo, lakini hauna kiingilio. Watu wananchi wasihofu kwamba kuna kiingilio kama vile wanaenda uwanja wa Mawa. Umeandaliwa taratibu nzuri tu kuanzia saa 8. Kuna vilabu vyetu vipo shamba kaskazini, kuna vilabu vingi kama 10. Kusini huko ni watu ambao na vilabu kama vitano. Mjini hapa vipo vingi. Kwa hivyo watu waje kwenye sherehe, kwenye ile tamasha bila kiingilio. Utakuta pale utaratibu mzuri tu, watapokelewa. Maji yatakuwepo kushusha kupoza koo, na kahawa itakuwepo.
Kupoza koo na kahawa, mimi nitakuja kwa ajili ya kahawa.
Kahawa itakuwepo.
Sawa.
Itakuwepo.
kabisa.
Na mgeni rasmi
Mgeni rasmi walituambia, kwa sababu hii shughuli wenyewe watu wa sanaa, sisi kama waalikwa namna gani tutafanya.
wale. Okay.
Wamesema kuna mheshimiwa waziri atakuja, atakuwepo. Sio mheshimiwa nani mzee Hamza.
Hamza mpaka tunaondoka ilikuwa
Si kama mpaka tulivyoondokea kwenye kikao cha mwisho, sijui iko vipi, lakini alisema mheshimiwa Hamza sababu yeye anapenda haya mambo.
ataka
Sawa, nikija kwako mzee Bilal, tunatarajia kuna kombe la Muungano ambalo wanacheza vilabu kutoka Tanzania bara katika mchezo wa draft ambao unachezwa na kilabu chenu kimo
hapana.
hamshiriki
Sisi mchezo wa karata hatujaingia mahusiano na Tanzania bado, tungali hapa hapa Zanzibar.
Sasa mimi nataka unishauri kitu kimoja mzee Bilali hapa, ili simwambii katibu na kuambia wewe, kwa sababu katibu kwa nafasi yake,
Na mimi ni katibu mwenyewe,
Na huyo ni katibu
wewe ni katibu
mimi katibu wa chama cha karata. Yeye anakuambia kaimu katibu wa chama cha bao.
lakini anakaimu chama cha bao.
Chama cha bao.
bao, kwa sababu katibu alikuwa mzee, sasa anaona zile shughuli harakati haziwezi tena, kastaafu,
chama cha bao chama cha
Sasa mimi nataka timu ya kushabikia ama yani klabu cha kushabikia katika hilo tamasha la Jumapili.
amechukua wewe.
Sasa labda ungeniambia kuna vilabu majina kama yapi ya vilabu ambavyo vitashiriki, niweze angalau kuchagua klabu ya kushabikia.
Kwanza kuna vilabu viliopo mjini. Kuna klabu inaitwa Jamhuri iko Mti Ulaya. Kuna klabu inaitwa Tunaendelea Mwembe Nyumba. Kuna klabu inaitwa Sikudhani iko Kalamsha. Joking iko Makadara ambayo mimi ndio kiongozi wake.
Ndio.
Kwa hivyo kuna klabu iko Mwembe Mpala, njia ya kutoka Kibanda Maiti pale.
Ndio.
Katikati pale kuna Mwembe Mpala, kuna kubwa Mwembe Mpala.
Nyuma kuna jengo la mzee.
Mapinduzi iko Paboko, Jitegemee iko Sebleni, Lumumba Star iko Lumumba, Rekebishi iko Kwahani, Taifa iko Shauri Moyo, Kilimanjaro iko Shauri Moyo, Kamtukula Star iko Kamtukula, Nia Njema iko Chumbuni, Kuna Imani iko Nungu, Njia Mbaya iko Amani Freshi, Muungano Taxi iko pale sokoni sasa Kibanda Maiti, upande wa pili wa barabara pale kuna mwembe kuna
Upande wa pili sio soko.
Alafu kuna Kuna Nachungura. Hizi za mjini. Alafu kwenda mkoa wa Kusini kuna Mtibwa Makunduchi, Ukombozi Dimbani, Kizimkazi.
Ndio.
Na Ugombozi Pumba. Kuna ukombozi na ukombozi. Ugombozi iko Gombo. Alafu na kuna usalama iko Tigana Kusini. Alafu kwenda kaskazini A kuna Ukombozi Mkwajuni. Kuna Gamba Star iko Gamba, kuna Makatano Mema iko Mkokotoni, Kinyasini Star iko Kinyasini, Fukuchani Star iko Fukuchani, kuna Mshelisheli. Hayo na klabu moja tunayo Kibuyuni, hii kaskazini A. Kaskazini B tuna Shamhuna Star Donge Mchangani, kuna Nyenga Donge Mtambile, kuna Mkulima Bora Bumbwini, kuna Kitope Star iko Kitope na kuna klabu iko Pilau.
Sawa.
Pilau. Kia magharibi A sasa. Kuna Ubalozini Daraja Bovu, Maembe Saba, Maembe Saba, kuna Basra, kuna Mungu Njema kwa Nyanya na hii Basra. Na moja kidogo nimesahau jina lake, iko Kusini. Hivyo ndio vilabu ambavyo kuna vilabu vilikuwa vikija zamani.
Sasa wewe hapo mchezo wa
Vya zamani hivi sisi kama vilikuwa vimesahaulika.
hisia.
Kuna Sunlight ilikuwa Miembeni, kuna Tudumishe Umoja Shangani, kuna Azimio Kariakoo kwa makaburi pale. Kariakoo hata pale pana makaburi, sio kwa wenyewe jina maarufu naoita makaburini. Kuna Songa Mbele Mtendeni, Madaraka iko Mwembebeni, kuna na Ujamaa Mkarashi. Hivi ambavyo pamoja na kwamba mimi ninaingia katika mchezo huu nilivikuta hivi viko hai, isipokuwa hiki kimoja kwangu mimi kilikuwa ni bado Sunlight, lakini kwa miongoni mwa wachezaji wake nafahamu mpaka leo anamjua mmoja pale Makaburi na vile vile wasio maarufu kwa siku.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, kitu gani hasa unawaambia wananchi
Na utaratibu wa zawadi wa Simba pia ukoje?
wote katika siku hii?
Kwa upande wa zawadi, sisi hilo liko nje ya uwezo wetu, linaratibiwa na
Kitu gani hasa mnawaambia wananchi katika siku hiyo kuelekea katika siku ya Kete Day?
Tunawaambia kwamba kwanza waje watazame mchezo wenyewe, pengine wao hawajui unavyochezwa. Kwa hivyo waje wataona jinsi mchezo unavyochezwa na wataona kushinda. Alafu sasa mchezo wa bao na karata, jinsi unavyochezwa huko umekaa nje hivi, wewe unaona raha, unaburudika kwa sababu kunakuwa kuna maneno yale madogo madogo, lakini sasa nyinyi mnaocheza hamtakiwi mpaka mwe kimya, lakini huku juu wapenzi wenu wanatupiana maneno kama karata, na inakuwa burudani nzuri, inakuwa burudani nzuri.
Na wewe ndio unaona zaidi ya anayecheza.
Ukiondoka pale umefurahika sana sana kabisa.
Mimi labda ni washabishi watu waje kuona jinsi gani karata zinavyochezwa, na kuna kitu ambacho kuna watu kwanza mchezo wa karata hivi sasa hivi tunakuona unatumia mpaka firimbi firimbi kabisa, yaani kwamba tayari kuna makosa mle unafanya.
Kwa hiyo kuna refu na kuna refu.
Kuna refari lazima ukifanya kosa tu refari anapiga firimbi. Kwa hivyo ukipiga firimbi, kila mmoja ameshika karata zake anaangalia kuna nini. Sasa tayari refari kama kwenye mpira wa miguu ameshaliona kosa limetendeka pale, kama pa kutoa adhabu anatoa adhabu, na adhabu za mle mara nyingi inakuwa gani.
Sawa, sisi tuwashukuru sana kwa kuja katika hii siku ya leo kuweza kuzungumza nasi na kuweza kuifahamu hiyo michezo ambayo itakwenda kuchezwa katika siku ya Kete Day. Tuwashukuru sana mtazamaji. Kwa hivi sasa tupate mapumziko mafupi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.